Kwa hiyo ninajua mna hamu ya kuwalea hao watoto na wajukuu wenu. Basi baada ya hapa nitatoa ruksa, mnaongea nao. Kwa hiyo hiyo sitakataa, natoa ruksa, mtaongea nao. Mimi ni washukuru sana kweli kwa kuja. Mnapokuja ni furaha yangu. Nilitaka niseme neno moja lakini nikaona baba Vikari anaweza kanishtaki kwa askofu moja kwa moja. Maana nilitaka tujenge vibanda vitatu hapa. Kimoja cha baba Vikari aendelee kutuambia maneno mazuri, au sio? Cha pili cha wamama Ana, ili wakae hapa hapa waendelee kuimba. Mtanishtaki kwa paroko, nimevunja ndoa, sitaki. Tunatamani hizo baraka mzipeleke tena kwenye familia. Mimi nimeshaongea sana, kabla sijamaliza kabisa, kuna padri ameketi hapa yuko kimya kabisa, nimuombe tu angalau aseme neno kabla sijaendelea. Baba Lode hata angalau wajue kwamba upo. Karibu Baba Lode.
Asante Mheshimiwa Baba Gomera, Mheshimiwa Baba Vikari, masista, akina mama wa Mtakatifu Anna na waseminaristi, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu mmeweza kufika kwetu leo. Mmejua wachungaji wetu walikotokea. Wametokea hapa, na najua kila mnapokutana katika sala huwa mnasali kwa ajili ya mapadre. Tunawashukuru sana. Basi tunawaomba muendelee kuwaombea hawa vijana wetu walioko safarini ili lile tamanio lao la kumtumikia Kristo altareni liendelee kudumu. Tuendelee kuwaombea waweze kukabiliana na changamoto za wakati huu. Tunawashukuru kwa kufika kwetu leo. Tumekaa mkao lakini hatukuweza kuonana wote. Tuna uwanja wetu wa Jubile huko hapo chini ya miti, lakini hatukuweza kuutumia siku hii ya leo kutokana na kazi inayoendelea kule, mashine zinasumbua na nini. Kwa hiyo tumejishikilia shikilia hapa. Natumaini mtakapokuja tena tutakuwa kwenye zile bustani zetu na hali itakuwa nzuri. Karibuni sana na naendelea kuomba muendelee kutuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Padre Leonegadi Zawadi, ni mwalimu na mlezi hapa seminarini.
Mimi nadhani wananifahamu. Kama wanafahamu, si unasema tu nimemwona Padre Lowassa ikatosha. Naitwa Padre Vitus Mroso. Mimi ni punda mkubwa wa seminari. Kila mtu anataka kutuma kitu, naenda kwa ile punda. Na mimi nimekubali na kwa hiyo punda nabeba tu, naendelea kubeba. Kwa hivyo namshukuru kweli, nimefurahi kwamba mmekuja. Basi tuendelea kuombea safari njema. Kweli mnatuombea. Mimi ninajua kabisa mnatuombea, na wamama na wamashati wanajua. Kama nimeenda likizo nikisikia tu Mtakatifu Anna waombee watoto wetu, naenda kuongea nao kidogo. Tunaongea kidogo, tunaendelea. Kwa kweli muendelee na moyo huo wa kutuombea, na hasa sisi mapadri, changamoto ni nyingi, tuombee kwa namna ya pekee. Kwa miaka hii mitatu muiombee seminari yetu, haya yanayoendelea basi yafikie tamati nzuri, yafikie tamati nzuri, papendeze. Nina dada yangu naye ameingia shirika la Mtakatifu Anna, lakini alinidanganya. Tulikuja hapa wawili, mimi nikaja hapa, yeye akaenda Mandaka akawe sister. Sasa tukakubaliana tunaendelea mpaka mwisho. Nimefika hapo mtini nikasikia Ana meleme. Sasa nikiwa form 4 alikuja hapa kunitembelea. Akaona lile jengo ambalo mmeliona kama jipya. Basi akanambia, ha, aise mmejenga mpaka ghorofa mpya namna hii. Nikamwambia hakuna. Tumeikalikiti tu ilikuwa inafanana na hii hapa. Ile nyumba naona nzima kabisa nzuri pale ilikuwa inafanana na hii. Ilijengwa mwaka 1925.
Lakini imepakwa rangi tu ikatengenezwa ikafanana namna ile. Nikamwambia sasa, kwa ujio wenu mkija mara tatu shule nzima inafanana namna ile, ukija utaisahau kabisa. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutupa huo ushirikiano ili tuweze kufanya mahali hapa pazuri zaidi. Huyu bibi aendelee kupendeza zaidi. Unajua, mimi naamini kadri mama anavyozaa watoto wengi na akitunzwa vizuri anazeeka vizuri zaidi. Ukizaa wawili au wawili ukiacha huko tumboni watakupa na fibroid na manini, maana wanapiga mateke tumboni watoke. Wewe waache watoke. Waache watoke. Sasa tuendelee kumtengeneza huyu mama ili aendelee kutoa wengi zaidi, ili dunia iweze kupendeza zaidi. Itoe maaskofu, itoe mapadri, itoe na wanandoa wengine. Kuna mtu mmoja ambaye tunamsema sana, yeye alikuja kwenye mkutano wa Dar es Salaam wa seminari. Sasa tukaambiwa aje na wake zao. Mama mmoja akasimama baada ya mchango akasema, mimi mchango wangu ninamshukuru Mungu kwamba seminari imeendelea, mume wangu nikampata mume wangu jinsi alivyo. Muendelee kulea waume wengi zaidi. Sikwambia hapana, ni mapadri wengi zaidi kuliko waume wengi zaidi. Mimi nataka waume wengi zaidi wamependeza. Lakini wakienda duniani wakapendeza, kote kunapendeza. Basi nawashukuruni sana, tunawaombea mtakapoondoka safari njema na Mungu awasindikize. Mama mwenyekiti, karibu tuhitimishe. Kama Rombo amepungukiwa nitaweka hapo kitu.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi kwa heshima kubwa ninachukua nafasi hii kupenda kutoa matangazo. Lakini kabla hatujatoa matangazo tunaimba beti moja tu. Tunakuamkia. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwanza kabla ya kusema niseme au nisiseme? Naomba nichukue nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Alfonsina Titusi, natokea parokia ya Maili Sita, mwenyekiti shirika la Mtakatifu Anna Jimbo Katoliki Moshi. Tunaendelea na matangazo. Vikareti ya Rombo wameweza kutoa shilingi 1,162,300. Vikareti ya Moshi wametoa shilingi 1,119,500. Moshi mpo? Vikareti ya Hai wametoa shilingi 863,900. Vunjo mpo? Tuseme tuache? Odi Vunjo. Vunjo odi. Tunasema au mnajigusa? Tumalizie kusema eh? Basi kwa sifa na utukufu wa Mungu naomba nitangaze vikareti ya Vunjo 54,500. Jumlisha ile 207,000 ambayo haipo hapa, tutajumuisha tukishirikiana na Baba Rekta ndipo tuweze kuweka bayana. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana kwa kushiriki. Asante Baba Padri kwa kuturuhusu kufika hapa na kutuongozea ibada ya misa takatifu. Kwa vile sitakuwa msemaji tena, naomba kutoa tangazo moja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kuendana na utaratibu wa mipango yetu ya kuhakikisha kwamba shirika letu linakwenda taifani mwezi wa 11 na 12, kwa mujibu wa mpango kazi wetu tutakuwa tunaendelea na ratiba ya kushirikisha majimbo yaliyokuwa karibu na sisi. Hivyo basi ule mkutano tunaofanyaga mwezi wa 11 au 12 mwanzoni, wakati huu tutafanya tarehe 7 mwezi wa kwanza. Naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Kabla sijamuomba Baba Vikari atuhitimishie, kuna kitabu hapa nyie mnasema waombee watoto wote na mapadri wetu. Kitabu hiki kinasema Mama Tazama Mwanao Padri. Kuna sala nyingi sana nzuri za kuwaombea mapadri na viongozi wetu wa kanisa. Usiende nyumbani bila kitabu hiki ili uendelee kutuombea kwa karibu. Bei yake ni shilingi 5,000 tu. Kinapatikana pale nje unapotoka, pale mlipoingia mkanunua nunua rozari na nini, na hiki kiko hapo. Kwa hivyo uende angalau umenunua Mama Anna, angalau muendelee kutuombea. Asanteni sana, kina hicho kipo. Tutaketi, naomba nipokee hii kwa heshima, nilipaswa kumpa Baba Vikari, maana hii ni kazi ya Baba Vikari, alafu yeye ndiye anipe. Maana naweza kaniambia umepokea kitu wewe. Sasa nimepokea rasmi. Hiyo tutajumlisha sasa wakati tunapoendelea kusali hapa, tutatoa majibu ya jumla. Sasa hivi tunapoendelea. Basi nichukue nafasi hii nimkaribishe Baba Vikari aseme neno la mwisho pamoja na kubariki chochote swala itakayokuwepo. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ni washukuru ninyi nyote kwa kufika tena hapa seminarini. Lakini niseme tu, tungekuja wana wote jimbo la Moshi hapa tusingeenea, eti tusingeenea, tuko wengi sana. Na nafikiri kulikuwa na shida ya mawasiliano. Mawasiliano sijui kama yalikuwa mazuri manake, na leo pia wameenda kwenye mikoa mbalimbali, lakini hata hivyo mawasiliano nafikiri yako mazuri sana kama yale ya WAWATA. Ile ya WAWATA ilitangazwa vizuri, watu wakahamasishwa, mapadi wakahamasisha. Inaonekana hili hata mapadi wengi hatukujua. Hata kule kwangu Himo hawajui kabisa. Hawajui, si nini ilitokea. Sasa barua zilikuja au zilipotea wapi sijui. Kwa hivyo nafikiri kuna shida ya mawasiliano, ndio imefanya mahudhurio kama madogo hivi. Mimi nafikiri wakati mwingine mawasiliano tuyafanye vizuri zaidi. Inawezekana. Tungekuja wote kabisa basi tungeenea. Mimi nilijua kwamba mnakuja hapa, Baba Rita aliponiambia, nilikuwa sijui. Hata kule Himo kabisa hawajui. Hawajui. Maana sisi mapadri hatujui, hata mlezi hajui. Anyway, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuombe Mungu ili kila mmoja ashiriki kwa wakati wake. Tutaomba Mungu turudi hapa siku nyingine tuone. Kwa hivyo Vunjo mmekuwa wa mwisho, wameniangusha kweli. Mpaka tuje mtakuwa kwanza eti Si ndio? Lakini ile ya watu mlikuwa kwanza mkabweteka. Sasa mmebweteka mkarudi nyuma. Kwa hiyo tutakaporudi tena mimi sitakuja kama mtakuwa mwisho tena. Taacha kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mungu ambariki kila mmoja, roho tarame walike vijana bora. Na kidoke chake wapaile kile pa ya mbojo ya msuru.
Mungu awabariki sana. Baba Reta ameniambia nibariki mapaji yaliyoandaliwa, basi naomba tuyabariki ili atuambie baada hapa inakuwaje, si ndio? Haya, tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, asante kwa zawadi ya hawa mama na mchango mkubwa kabisa waliotoa kwa ajili ya seminari hii. Tunawashukuru na tunaombea baraka ya Mungu kuwakirimia kila wanachokihitaji na ukabariki familia zao na kazi ya mikono yao. Bariki mapaji yaliyoandaliwa ili tuyatumie, yatufae kwa afya njema na mwili, yatupe nguvu ya kurudi nyumbani salama. Naomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba Rekta.
Kwa kweli kabla hatujaachana, nipende kumshukuru sana Baba Vika. Taarifa ya kuja kuongea nasi alipewa jana saa 3 usiku. Kwa kweli tulimvamia saa 3 usiku ndio alipewa taarifa kwamba anakuja kuongea na sisi hapa. Na kwa sababu sema Mtakatifu Anna na yeye ni kioo cha utii. Akakubali kwa haraka kabisa, sijui aliandaa saa ngapi, kama amelala sijajua, lakini kweli alituandalia chakula kizuri cha kutosha. Baba, kwa niaba ya wamama Anna na jumuiya yote ya St. James nasema asante sana. Kavona Finyambe. Haya, kwa hiyo sasa mengine nitaomba mkae nimuombe sasa Padre Leodegar aratibishe zoezi linalofuata. Wakati mwingine tunaweza tukaendelea tukafanya mambo mengine, lakini tuifuate ratiba ya Baba Leodegar. Karibu Padre.